Tutaliongelea leo ni kuruhusu laana katika maisha ya mtu. Kuruhusu laana katika maisha ya mtu. Mara nyingi sana watu imekuwa shida sana. Ukiwaambia inakuwaje laana mtu ambaye ameokoka, na kuna mbishano mkali sana kwenye jambo hili, na kumekuwa kutokuelewana katika jambo hili, kwa sababu kuna wakati tunahubiri sana juu ya neema, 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 baraka, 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 pokea magari, pokea, pokea, daka, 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 baraka, daka magari, watu wanadaka, hey, I receive, nimepokea. Si vibaya, kwa sababu Mungu tuliyemwamini ni Mungu wa baraka. Haleluya. Hata wanaimba Mungu wa baraka, amen, amen, amen. Wanaimba haleluya. Aya, tuende kumbe mnaimba Mungu wa baraka, Mungu wa baraka, Mungu wa baraka. Amen. Aya, basi ni kweli Mungu wetu ni wa baraka. Amen. Lakini mimi nimekuja kuambia kidogo ili tuweze kuziteka hizo baraka za Mungu. Basi kuna vigezo na masharti shurti yazingatiwe kwetu sisi watoto wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Sasa mara nyingi hizi dhambi zinaweza zikatuletea shida ya kututoa kwenye baraka zetu. Si unafahamu Adamu alikuwa ni mtu aliyebarikiwa, amewekwa kwenye bustani ya Eden, si ndio? Amekosa nini? Kila kitu kilikuwa chini yake, mpaka mke alimwita jina lake yeye. Mungu alimpa mamlaka ya kutoa jina. Pale unagundua kwamba Mungu alikuwa anatufundisha juu ya mgawanyo wa madaraka. Adamu alipewa awe anawaita wanyama majina. Mke alimuita jina, ataitwa mwanamke. Wanyama aliwapa majina. Alikuwa amekosa nini? Lakini alianza kuingia kwenye shida pale alipokosa kufuata maagizo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo madhara ya dhambi ni kutupeleka kwenye laana. Mtu mwingine bado inakusumbua kwamba nitaingiaje kwenye laana? Na kuna wengine sasa, mimi nimebarikiwa bana. You can say, but unaweza kuongea, lakini wewe umejitia kwenye laana. Utaniuliza kwa nini? Kuna sababu nyingi zipo hapo, tutazipitia moja moja chache ili uweze kuelewa, na nitakuuliza kwa sababu tuko kwenye semina, na kama kutakuwa na namna utaniambia, basi wewe utaniambia Mungu amesema nini katika Malaki 3 mstari wa 10. Naomba mchungaji unisomee.
Mmelaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi na taifa hili lote. 10. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwemo nafasi ya kutosha au la.
Bwana Yesu asifiwe. Hapo twende tu. Kwa sababu ya kuto, kwa sababu ya kuto kutoa. Amen. Hapa anaongea na wapagani na watu walioamini. Walioamini, amen. Sasa hutoi zaka, nimebarikiwa, mimi sijalaaniwa. Hapa amesemaje?
Nafikiri wako salama, wewe uko kwenye laana. Yaani tunasema hapa, nasema madhara ya dhambi ni kupata laana au ni laana, kuruhusu laana katika maisha yako. Unaruhusuje laana? Unaruhusu kwa kutokutoa, kwa sababu kutoa, Mungu amesema tumjaribu kwa kutoa, tuone kama hata tufungulia madirisha ya mbinguni au la. Manake Mungu, mtu akitoa ndipo anapofungua madirisha ya nini? Anajua kabisa akifungua milango hii baraka, wewe ukitoa atafungua madirisha, dirisha linaweza kuwa ni dogo linakuwa juu juu. Angefungua milango anajua utakuwa kichana na baraka zitakuwa nyingi. Utakuwa unatembea unaajiri mpaka wa kukushikia koti.